Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Yes, ebana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unafuatilia harakati za PTV Tanzania ambazo tunazifanya. Ebwana, bila shaka unafahamu tukio ambalo limeendelea kusambaa kwa siku hii ya leo likimuonesha Mr. Pimbi comedian mzee wa busara akiwa amekamatwa na polisi akiwa amepigwa pingu. Bila shaka wengi mmeweza kuona na mmetoa maoni mbalimbali. Sasa sisi kama PTV Tanzania tukaona mambo yasiwe mengi bwana, tufike mjengoni, yani sehemu ambayo Mr. Pimbi anaishi, na hivi ndo tunavyoelekea nyumbani kwa Mr. Pimbi tuweze kufahamu labda kitu gani ambacho kilipelekea Mr. Pimbi kuweza kukamatwa na kufungwa pingu na kwenda kituo cha polisi. Na kama tusipompata Mr. Pimbi, basi tutajaribu kuzungumza na baadhi ya ndugu jamaa marafiki ambao wanaishi hapa. Kameramani unaweza kujaribu kusogea sogea tuweze kujaribu jinsi gani tunaweza kupata taratibu za ufafanuzi zaidi kuhusu kukamatwa kwa Mr. Pimbi polisi. Watu. Hodi. Hodi. Ase, mambo vipi?
Poa, habari.
Swali kabisa, mambo vipi?
Babu, mbona kama anamulika mulika au vipi?
Samahani bwana, sisi ni watu wa PTV Tanzania, tumeelekezwa kwamba hapa ni nyumbani kwa Mr. Pimbi, ndio maana tumeamua kuja hapa tuweze kufahamu, kwa sababu Mr. Pimbi tumemuona mtandaoni akiwa
Sijakataa, lakini ngoja azime kamera kwanza hapo tuje.
Ngoja kidogo tuzungumze kidogo, kwa sababu tumeambiwa hapa ndo nyumbani kwa Mr. Pimbi, ndipo sehemu.
Hapa ndio nyumbani kwake Mr. Pimbi hapa, lakini sasa na kamera vipi? Kama kuja kishari.
Bila shaka hakuna shari, hakuna shari.
Sasa
Ila baada ya kuona Mr. Pimbi picha mbalimbali zimesambaa ama clip mbalimbali zimesambaa kwenye mitandao ya Instagram kwamba Mr. Pimbi amekamatwa na amepigwa pingu. Sasa tukaelekezwa kwamba hapa ndo nyumbani ambapo Mr. Pimbi anaishi hapa, na ndio maana tumefika hapa ili kuweza kuzungumza na kupata taarifa zaidi kutoka kwenu hapa, labda kitu gani ambacho kimepelekea Mr. Pimbi mpaka kukamatwa, kupigwa pingu na polisi kama vile kwenda kituoni.
Yani hivyo, yani mlivyoona ndio nimejieleza hivyo hivyo. Mimi sina yoyote ya kujielezea. Yani mlivyoona ndio hivyo hivyo.
Labda wewe ni nani hapa tuweze kufahamu?
Mimi ni mdogo wake.
Wewe ni mdogo wake.
Ni mdogo wake.
Sawa, ni vizuri kwamba wewe ni mdogo wake. Sasa tufahamu labda kitu gani ambacho kimepelekea Mr. Pimbi kuweza kukamatwa na polisi na amepigwa pingu na yupo kituoni sasa, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza labda kitu gani ambacho kimepelekea Mr. Pimbi kukamatwa, na unafahamu kabisa kwamba Mr. Pimbi ni mtu maarufu sana, ni mtu ambaye ana mafansi wengi sana. Sasa wanajiuliza bado mpaka sasa hivi hawajapata ufafanuzi zaidi kitu gani ambacho kimepelekea Mr. Pimbi kuweza kukamatwa, ndio maana tumefika hapa.
Mimi nimeziona nilio hizo clip na brother yupo huko, ila mimi kuhusu kukamatwa si chochote.
Lakini wewe ni mdogo wake,
Najua ndio mdogo wake, lakini sijui chochote kuhusu Mr. Pimbi kukamatwa.
lakini umeona zile clip mtandaoni,
Nimeziona na mimi najua brother yuko huko.
labda umejaribu kumtafuta baada ya kuona zile clip zikisambaa mtandaoni,
Si mimi nilienda mwenyewe, nilienda lakini sijapata nilio, yani nilio feedback yoyote kwangu mimi sina.
au ulienda pale kituo cha polisi?
Ndio.
Sasa labda ulipofika pale kituo cha polisi, polisi walimesemaje sasa baada ya wewe kufika pale?
Polisi wameniambia nimeenda kuulizia ndugu yangu yupo? Ndugu yako yupo basi. Wazee wameenda kule na watu wengine wamefuatilia hilo jambo. Kwa msaada zaidi labda kutamsaidia wenyewe, labda mngefanya alternative nyingine ya kumpata Mr. Pimbi, au labda yeye Mr. Pimbi si mtu maarufu na ana uongozi wake. Mngeutafuta labda.
Labda kauli gani ambayo kidogo wale polisi wamekwambia sasa, kwa sababu jamaa
Hajaniambia kauli yoyote.
hawajasema chochote kuhusu Mr. Pimbi polisi wale.
Mimi sina mamlaka. Sijui unaelewa ndugu mtangazaji, sina mamlaka kuongea chochote kuhusu yeye. Sina mamlaka yoyote. Labda angekuwepo yeye hapa angewaambia, lakini mimi sina mamlaka yoyote kuongea habari zake.
Kwa hiyo polisi labda wamesema watamshikilia mpaka lini?
Na sijajua.
Wewe umeondoka kituoni pale bila kufahamu kwamba Mr. Pimbi ni lini ataachiwa.
Ndio.
Kuna ndugu mwingine yoyote ambaye amechukua hatua ya kwenda kituo cha polisi kufuatilia tukio hili ambalo limemkuta Mr. Pimbi?
Mimi nilivyorudi nyumbani nikawapa taarifa wazee, wazee wakatoka kaenda. Ndio hii ninachojua mimi hicho, ila chengine sijui zaidi ya hiyo.
Kwa hiyo wazee walienda kituoni kumuona Mr. Pimbi.
Ndio alienda.
Sasa hivi wamerudi ama bado wazee wako hawajarudi?
Bado hajarudi. Kwanza hapo wenyewe hapa sina kama mimi naye nakaa na blaza. Basi.
Hapo unaishi na Mr. Pimbi hapa?
Eh, nakaa na blaza na mke wake na mtoto. Basi. Na mfanya kazi.
Pimbi. Bwana mtazamaji, ni kwamba tunajaribu kumtafuta Mr. Pimbi kwenye simu ili kama tutampata ama tujue itakuwaje. Ngoja tumtafute Mr. Pimbi kwenye simu ili tujue tunafanyaje hapa, au tuweze kumtafuta Mr. Pimbi kama atakuwa, tuweze kujua kama kaachiwa ama la. Bwana, simu ya Mr. Pimbi inaita, sijui itapokea huyu. Naona simu inaita tu haipokelewi. Tuendelee kusikilizia kidogo tuone itakuwaje. Mr. Pimbi ana namba ngapi? Maana mimi nayo hii hapa ya Tigo, au kuna namba nyingine ambayo Mr. Pimbi anatumia zaidi ya Tigo? Tunaweza tuka, maana hii naona haipokelewi, labda kuna namba nyingine ama anatumia zaidi ya hii.
Hiyo ni ishirini na ngapi?
Hii inaishia 50 mwisho.
Ah, ndio hiyo hiyo. Hana namba nyingine.
Mr. Pimbi ana namba nyingine.
Eh, ndio hiyo.
Naona hapa simu yake, simu inaita tu bado haijapokelewa.
Sasa sijajua wengine.
Naona simu imekata.
Labda tuendelee kupiga.
Mtazamaji, ni kwamba tupo nyumbani kwa Mr. Pimbi. Inasemekana kwamba Mr. Pimbi bado yupo kituo cha polisi, bado ameshikiliwa, na huyu aliyoko mbele yako ni mdogo wake. Bado tuko naye hapa, tunazidi kuzungumza na Mr. Pimbi. Tumempigia simu hajapokea. Mr. Pimbi ni mtu wa aina gani na hili ni tukio la ngapi kwa upande wake?
Hivi ushakuona Mr. Pimbi au bro wangu mimi amekamatwa sehemu yoyote au ana vurugu, yani ana skendo zozote? Eh? Ushakuona sehemu yoyote labda?
Kwa upande wangu mimi ndo nimeona leo amekamatwa pale.
Basi hiyo ni picha nzuri na kujengea kwamba Mr. Pimbi ni mtu ambaye anaishi na watu vizuri. Umeona? Labda imetokea tu misunderstanding, umeona hivyo imetokea. Lakini hana shida yoyote na mtu yoyote.
Labda watazamaji wangeweza kufahamu, na hapa ambapo Mr. Pimbi anaishi, hapa ni nyumbani kwake ama mmepanga?
Ni kwake bro.
Hapa ni kwake.
Mr. Pimbi hawezi kupanga hata siku moja. Hawezi kupanga. Hapa Yeah.
Huu ni mjengo wake. Bwana mtazamaji, ni kwamba tupo nyumbani kabisa kwa Mr. Pimbi, kama mnavyoona geti kubwa, japo yeye hayupo, bado ameshikiliwa na polisi. Bwana, tuone kidogo ndani kwenye
Anaingia mmoja. Anaingia mmoja. Mmoja tu anaingia.
Bwana, huku ndo kwa Mr. Pimbi.
Yeah.
Bwana.
Bas. Bas.
Haya bwana mzee.
Inatosha, inatosha.
Sawa bwana.
Yeah.
Kwa hiyo labda Mr. Pimbi ataachiwa lini?
Sijajua.
Hujajua Mr. Pimbi ataachiwa lini?
Ndio, mimi sio polisi.
Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka umefuatilia mazungumzo yote ambayo tumeyafanya hapa nyumbani kwa Mr. Pimbi. Tumeweza kuzungumza na mdogo wa Mr. Pimbi ambaye tumemkuta hapa nyumbani, tumegonga geti, mdogo wa Mr. Pimbi ameweza kufungua geti, amezungumza vitu vingi kwamba Mr. Pimbi bado ameshikiliwa na polisi mpaka dakika hii. Mdogo wake na Mr. Pimbi ameenda kituo cha polisi, lakini hajafanikiwa kumuona Mr. Pimbi wala hajaweza kumrudisha Mr. Pimbi. Kwa hiyo mdogo wa Mr. Pimbi amesema kwamba wazee wa Mr. Pimbi wameshatoka hapa nyumbani ama mjengoni hapa na kuelekea kwenye kituo cha polisi kufuatilia harakati nzima kwamba Mr. Pimbi ataachiwa lini na kitu gani ambacho kimempelekea Mr. Pimbi hadi kukamatwa. Wapo mashabiki na wadau mbalimbali wa Mr. Pimbi bado wanajiuliza kitu gani ambacho kimepelekea Mr. Pimbi kukamatwa na kufungwa pingu kwa namna ile. Wengi mmeona, wengi wameweza kumpa pole Mr. Pimbi. Sisi kama PTV Tanzania tutahakikisha kwamba tunakuletea mambo yote ambayo yanaendelea hapa hapa kuhusu tukio hili la Mr. Pimbi comedian mzee wa busara. Bila shaka mdau wa PTV Tanzania una hamu ya kuona mwafaka wa tukio hili la Mr. Pimbi. Na sisi ndio tunaondoka hivi kwenye mjengo wa Mr. Pimbi, panapo majaliwa Kesho tutakutana hapa hapa tena kwenye PTV Tanzania kwa ajili ya kukupa mrejesho wa tukio hili la Mr. Pimbi kukamatwa na polisi. Na hii ni PTV Tanzania, channel yako kwa kijanja kabisa in town, ama sio? Yeah, tuna sign out, ndio hivyo tunaondoka bwana mjengoni kwa Mr. Pimbi bwana. Yeah. Jamaa, Mungu amsaidie sana aweze kutoka bwana huko aliko. Bwana, asante sana.
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?